Mchezo ni wa VPL, dabi ni ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga hii leo katika uwanja wa Taifa, timu zote zikiwa zimejiandaa vya kutosha kwa ajili ya kukabiliana. Kubwa tu ni mustakabali wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Kubwa ni kutafuta ubingwa wa msimu 2017 2018. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, nikianza na mwenyeji hii leo, kocha mkuu wa klabu ya Simba Pierre Lechantre. Pierre, how are you?
Fine, fine. It's a pleasure to see the stadium, full stadium. And I remember some stadium in Africa, and I am very happy to be there.
It has been a very good experience since you get here to Tanzania and being the coach of Simba Sports Club. What do you have to say from the very first day until now you're playing against Yanga, the biggest derby here in East Africa?
Since a long time when I arrived, everybody spoke with me about the game, this game. Now, I think that the team play better and better. And what we want to show today, it's that Simba now it's the best team in Tanzania. That means that if we want to show that, we need to win for the supporter.
You need to win this game against Yanga today. What is your tactical approach?
We don't want to change the tactic because we work since 3 months with a way of playing, and I spoke with my player. It's not because we play against Yanga that we have to change something. We score a lot of goal with this tactic. We won 11 games with this tactic. That means that we must continue with this tactic.
I wish you all the best.
Thank you very much. Thank you. See you. Bye.
Huyo alikuwa ni Pierre Lechantre kwa upande wa Simba, lakini nipo naye hapa Shadrack Nsajigwa kwa upande wa Yanga akizungumzia pia mustakabali wa kikosi chake hii leo. Shadrack, kwanza habari yako?
Na salama tu.
Kikosi kikoje mpaka kufikia hatua ya kucheza mchezo huu wa dabi hii kubwa?
Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote ambao tumewachagua kwa ajili ya mechi ya leo wako salama kabisa, tayari kwa mchezo.
Bila shaka ushindi ni muhimu kuliko kitu chochote siku hii ya leo. Umejipangaje kiufundi hasa kukabiliana na Simba?
Kuna vitu ambavyo unavijua kwa Simba kama nilivyosema, tumeona Simba wanavyocheza, lakini hata sisi tumekuja na mbinu yetu. Kikubwa kama nilivyosema, sisi tunahitaji ushindi. Tukitaka kuendelea kuwa na matumaini ya kutetea ubingwa, mechi ya leo inahitaji ushindi. Kwa hiyo tumefanya mazoezi karibani siku 4-5 hivi Morogoro, kwa kiufundi kila kitu kimekamilika. Mimi nadhani ni vijana tu kutimiza majukumu yao kama ambavyo tumewaelekeza na kupata ushindi zaidi.
Ibrahim Ajibu anaonekana kurejea katika kikosi, anakabiliana na timu yake ya zamani. Kiutimilifu amekamilika kiasi gani kucheza hii leo?
Alikuwa na malaria, hata hivyo hatukusafiri naye, lakini alivyorudi madaktari watuahidi kama amepona, na alikuwa anafanya mazoezi polepole, akaja tumemwona yuko ana 100% za kucheza, kwa hiyo tumeona tumwanzishe.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Shadrack Nsajigwa akizungumza kwa upande wa Young Africans hii leo. Bila shaka amezungumza Kiswahili, lugha adhimu kabisa ya Tanzania. Sina cha kuongeza pale ambapo amezungumza, lakini awali kabisa niliongea na Pierre Lechantre kikubwa, amezungumzia ukubwa wa mchezo huu, lakini atmosphere kwa maana ya wito mkubwa wa mashabiki wa Simba pamoja na ukubwa wa mchezo ndicho ambacho kinaendelea kumshangaza kuanzia siku ya kwanza mpaka anafika hii leo. Alikuwa akitamani siku hii ifike. Kikubwa ni kutwaa ubingwa wa msimu huu. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, hii ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.